Hawataki kumshtaki Yesu. Kila wakiangalia wanaona mtu fulani ana haki. Na lakini kinachowabana ni nini? Ni ile sheria ambayo imesainiwa. Ile sheria ile iliyosainiwa. Yesu ni mpatanishi, ni kweli kabisa. Lakini kuna sheria zinawazuia baadhi ya watu ili isipite. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea, Danieli amekamatwa na yeye mfalme ndiye aliyeamuru. Kilichombana ni nini? Alikuwa anamtumbukiza Danieli kwenye tundu la simba huku moyo unamuuma. Yaani hapendi kabisa, maana anajua anayemzalishia kwenye uongozi wake ili uwe na heshima ni Danieli. Lakini ndio hivyo tena, sheria imesainiwa kwamba atakuwa tupo kwenye tundu la simba, akakamatwa akatupwa. Biblia inasema asubuhi mfalme akaenda akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikupigwa ule usiku. Kwa hiyo mfalme alala kimya kimya, alifunga. Maana yake nini? Alikuwa anaomboleza kwa ajili ya Danieli. Alafu asubuhi na mapema akaenda akauliza Danieli, Mungu ameweza kuponya na hawa simba? Akasema Mungu amefunga makano ya simba, ametuma malaika amefunga makano ya simba. Maana mimi nilionekana sina kosa mbele za Mungu, lakini hata kwako sikukosa pia. Biblia inasema mfalme alifurahi sana. Nataka nikuonyeshe lile neno, mfalme alifurahi sana. Kilichomsababisha mfalme, na yeye ndiye aliyetoa amri, au amefurahi leo hii baada ya Danieli alikuwa ndani na simba hawakumla, ni kitu gani? Maana yake hakuwa anapenda. Sikiliza, kuna watu ambao wapo katikati yako, katikati ya maisha, katikati ya kazi, ambao wanakushitaki kama walivyomshtaki Yesu. Na hao watu kazi yao wanataka kukushusha cheo, wanataka kukuondoa duniani, wanataka usingefika kwenye nafasi nzuri, ambao ni wale ambao ni waandishi na makuhani waliokuwa wanashadadia wakamhukumu Yesu. Lakini mfalme si kwamba anapenda, wengine sheria tu zinawatumbukiza kule. Jamani, tubadilishe sheria, sheria haibadiliki. Kuna watu ambao ni wengi wanaweza kawa na nguvu, wanashikilia, wanashangaa watu wanatumbukia kule bila hata makosa. Mfalme akafurahi, furaha kubwa mno. Mimi sijajua watu wangapi ambao wameonewa kama ambavyo alionewa Yesu. Yesu hakuonewa, ilikuwa ni mpango wa Mungu, lakini kuna watu ambao natamani kuonyesha sana, ambao hao ndio ambao wapo katikati ya yale mateso na ambao Yesu anasema alikufa pamoja nao ili kuwatoa nafsi zao katika hali ya ubinadamu wao, ili waunganishe, watakate wale ambao wanaingia pamoja na Kristo, wale ambao wanashiriki yale mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine ningeweza kukwambia habari za Esther. Unamkumbuka Esther?